Haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni muweza ambaye anaweza yote na anatutendea mambo makubwa zaidi katika maisha yetu. Na angalia, nataka kusema ya kwamba mimi na wewe ni askari wa Yesu Kristo. Wewe ambao umempokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, mimi na wewe ni askari wa Yesu Kristo. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3 ya kwamba sisi pamoja na Paulo ni maaskari wa Yesu Kristo. Na inaendelea ikisema ya kwamba hakuna mtu yeyote yule askari ambaye atapigana kwa ajili ya kupendeza tu dunia, mbali kumpendeza yule aliyemwandika kuwa askari. So sisi tunapigana vita kwa ajili ya kumfurahisha yule aliyetuandika kuwa askari wake ambaye ndio Yesu Kristo. Sisi ni askari wa Yesu. Ndugu yangu, wewe ni askari wa Yesu. Kama unatembea na Yesu, kama umemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, wewe ni askari na Yesu. Sikia, haya mambo ya dunia ambayo unayafanya hayatakusaidia. Wacha kufurahisha watu wa dunia kwa usharati, wacha kufurahisha watu wa dunia kwa mambo ya kizinaa, wacha kufurahisha watu wa dunia kwa mambo ambayo hayafai. Kama umekubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, tembea na Yesu, zunguka na Yesu, maana Yesu ndiye uzima wa milele. Yeye angalii jinsi ulivyo, anaangalia imani uliyo nayo. Chukua imani wewe kwa Yesu. Angalia, funga silaha zote za vita, funga silaha za vita ndani mwako, tembea kwa ajili ya kupigana vita, vita za rohoni, maana tumeandaliwa. Mchezaji hawezi enda kucheza na akaweza kulipwa kama bado kupewa zawadi kama hajashinda. Lazima ashinde. Na ndiposa lile neno linatuambia aje, naye Yesu Kristo ametupa ushindi wa uzima wa milele, ambao ndio ushindi kwa wale ambao watakao kuwa wameshinda, hao ndio wataishi uzima wa milele. My brother and my sister, nyinyi ni watu wazuri, lakini mmekuwa vichwa mbaya, kwa maana mnafuata mambo ambayo hayafai, mnafuata mambo ambayo hayafai. Na wewe mwenye hujaokoka, mkubali Yesu, mwite Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Wacha upumbavu wa kidunia. Hii dunia iko na upumbavu mingi, hii dunia iko na mambo mingi, licha mimi naishi ndani, lakini Yesu anasema kwamba katika kitabu cha John, ukisoma kitabu cha John, anawaambia Mungu kwamba anaomba akisema kwamba, na Mungu, ninaomba kwamba walinde wanafunzi wangu, maana sijapoteza mmoja. Sikia, sisemi ya kwamba watoe katika dunia, mbali walinde na yule mwovu, ya kwamba mwovu asije akakupiga kwa ajili ya wokovu wako akapata weakness yako. Tafadhali ambia Mungu akulinde ile ile weakness yako iondoke, isiwe karibu nao. Utashinda kama unatembea na Yesu katika njia ya roho na kweli. Maana Yesu anataka wale ambao wanatembea naye katika roho na kweli. Mimi na wewe, sisi ni maaskari wa Yesu. Mimi, me and you, sisi wawili na wale wengine ni maaskari wa Yesu. Inastahili tutembee katika njia ya uzima. Wacha ujinga wa kwenda kuombeombea ukipewa mafuta. Unapewa mafuta kwani haujui kuomba wewe? Haujui kuomba wewe, haujui kuomba wewe, wewe, wewe. Wacha mambo ya kwenda kuombeombewa kule ukifanyiwa vituko ambavyo havifai. Nenda mtafute Yesu, Yesu ambaye ndiye anakupa mafuta, ambaye tena hayo mafuta ndio usaidizi, ambaye tena hayo mafuta ndio Roho Mtakatifu, ambaye ndiye Mungu, ambaye ndiye Bwana, ambaye ndiye mshindi, ambaye ndiye muweza, ambaye majina yote mazuri ni yake. Hata we jina lako ni upumbavu tu, hata jina langu ni upumbavu tu, lakini majina ya Yesu yote ni majina bora. Mungu akubariki. Okoka, wacha kurudi nyuma.